Ya, mambo vipi? Upo na mtaalamu wako unaitwa Someless. Na mimi leo bana nitaka kufundisha jinsi ya kudownload notes za mtandaoni. Tutatumia MSOMI BORA. So notes zozote za mtandaoni zile ambazo ukiingia, yani wenyewe wanakupa tu uhuru wa kuzisoma tu mtandaoni kama hivi. Hizi ni za physics za form 5. Topic ya kwanza kabisa measurement. Ni notes ambazo zipo kwenye website ya MSOMI BORA. Ukiangalia huku juu wamekufungia uweze kudownload, yani utaishia tu kuziangalia mtandaoni tu. Hizi ni PDF ambazo zimefungwa, zimeblokiwa, ziko protected. Sasa huwezi kuziangalia. Sasa nitakufundisha jinsi ya kuzidownload zikaingia kwenye kompyuta yako au simu yako na zikakaa kabisa bila wasiwasi. Kwa nikifungua notepad yangu hapa kuna kodi ambazo tutakuwa nazo, nikizipaste hapo utaziona. Hizi hapa ni kodi muhimu sana ambazo yani hizi kodi ndio zitakusaidia wewe kudownload hizo notes kupitia kwenye browser yote ile ndio utakuwa unatumia, kama ni Chrome, kama ni Microsoft. Mimi natumia Microsoft Edge. Kwa hiyo kwa hii hapa mimi nitaenda kuonyesha kutumia Microsoft Edge jinsi ya kudownload notes. Unaona hapo, hii hapa ni msomibora.com. So notes nyingi sana zinapatikana hapa kwenye msomibora.com, notes za O level, advanced nini, kwa hiyo zinaweza kukusaidia. Kwa hiyo nitakufundisha jinsi ya kudownload notes kutoka kwenye MSOMI BORA au sehemu yoyote ile ambapo wamefunga notes ili usiweze kuzidownload. Kwa hiyo fuata kwa njia hii hapa, ni rahisi sana. Upande wa juu kule utabonyeza kwenye option, then utashuka chini. Ukishuka chini utaenda sehemu moja imeandikwa kwenye more tools. Hapo kwenye more tools kuna options zitafunguka hapo, then utaenda kwenye developer tools. Baada hapo itafunguka hivyo. Sasa ikifunguka hivi ina depend na browser ambayo unatumia. Kwa mimi hapa natumia Microsoft Edge. Then utaenda hapo kwenye element, then kwenye element utaona vitu kama hivyo. Hizo ni baadhi ya codes ambazo zinaonekana hapo, lakini sisi tutatafuta console. So utabonyeza hiyo alama ya mbele, then utabonyeza kwenye console, then baada ya hapo itafunguka namna hiyo. Kama unavyoona itakuletea uwanja fulani hapo. Unaona uwanja ndio utakopi zile code. Utakopi zile code. Hakikisha data iko on, kama umeconnect then utapaste zile code, itakuwa namna hiyo. Baada ya kuzipaste zile code au utabonyeza enter. Ukibonyeza enter itaanza sasa kuload notes zako ili kuzidownload, itaanza kuziconvert. Then kama unavyoona hapo kwa chini hapo, kama unavyoona kwa chini hapo inaanza ku add in, hapo ndio inaanza kudownload, inaziconvert hizo notes zote na kuzidownload, japokuwa zilikuwa zimefungwa. Kwa hiyo hapa ni njia ambayo unaweza kutumia kudownload notes zote ambazo ziko protected. Hizo code imekuwa kwenye description. Kama unavyoona hapo taarifa ilishaingia, then file ilishaingia, then unaweza kubonyeza hapo notes ukazifungua. Then let's open. Tukibonyeza hapo kwenye open, utabonyeza hapo kwenye open, then ukibonyeza hapo kwenye open, nadhani PDF itakuwa ipo tayari iko saved, then notes zitafunguka kwa upande huu hapa. Kama unavyoona sasa hivi unaweza ka save notes, notes tayari tulisha download hapo. Kuna option nyingi sana ambazo unaziona huko juu kama highlight, drawing, lit, layout na vitu kama hivyo. Sasa notes unaweza ukazisave, unaona sasa unaweza ka save notes. Sasa hizi notes alizishaingia kwenye computer, so tusha download. So ni njia rahisi sana unaweza ukadownload na ukaitumia. So ni notes zote ziko complete kabisa, ni high quality. Unaona kama unavyoona hapo notes ziko full, ziko complete. Na nitakuonyesha sehemu gani ambapo zinaendaga notes, yeah? Na kama umedownload kwa njia hii notes zinaenda sehemu gani kwenye kompyuta yako kama umetumia kompyuta. Then utaenda hapo kwenye this PC. Baada ya kwenda kwenye this PC, then utaenda kwenye downloads, then utazikuta ziko pale kama hivyo, zinaandikwa jina exported. Then baada ya kufungua file lako notes zitakuwa namna hiyo. So ni njia rahisi sana. Asante.